It is pure balderdash.
One term.
Two term.
One term.
Two term.
Tutamu ya mama yako.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
Hatuwezi kuwa bila power.
Mumesikia power?
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Do you believe in love?
Woi, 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 woi. Nyumba ito.
Wewe, hiyo haga ina mambo, nyinyi wacheni bwana.
Na kufeel.
Unani feel na kufeel ni real.
Kumbe ulikuwa umenipangia.
Yeah, trust me na kuget.
Sema ndio baba.
I agree with you.
Tufukuze hii mtu next year.
Hapana, piga kura kwa mtu mjinga, nchi yetu itapotea.
Si ungoje ni next year.
Wacha nirudie. Mumesikia ama mjasikia?
Na mimi huyu Ruto nilimuona nilipoingia tu kwa ofisi, nikaona hii mtu ni Moi tu, lakini hii ni kali kuliko Moi kwa sababu ni kijana.
Ukiona mtu wako na kelele mingi ni kwa sababu ni debe tupu. Hakuna kitu ndani.
Wewe Kasongo ulisaliti watu ya mlima, tutakupeleka nyumbani.
Msiogope, msitishwe, sisi tuko ngapi? Tuko tutam.
Those people who are competing with us, they don't even have a presidential candidate.
Tukitangaza kiongozi saa hii atahangaishwa sana na Kasongo.
Bado hawajajipanga, hawana mpango, hawana ajenda, hawana sera.
They don't even have a presidential candidate.
Hata hii mzee naitwa Oburu nimesikia anataka.
Haya.
Si amesema anataka?
Tuko katika serikali ya Rais William Samoei Ruto.
Nairobi ni one term.
Sio one term.
Bas, mambo ni hiyo.
Mtu uweze kupiga tu kelele hapa one term Kasongo sijui nini ati upigiwe kura. Utapigiwa kura namna gani bana?
Hawana ajenda, hawana sera, ni mkutano tu kwa mahoteli.
Ni fire si fire. Ni noma si noma.
Si mnajua hii Soprano?
Tutawanyorosha one way.
Sasa alituma hii Bonoko to test the waters.
Tusivurugane.
Lakini hana nguvu, ni flower girl.
Yaani boss ni Rais William Ruto. Namba 2 mgongoni ni fireman.
Kuna mtu alichagua yeye?
Alafu unakuja kutuambia nini hapa?
Si ni Bonoko?
Imebaki tu mwaka mmoja next year. Tumalizane na rais tumpatie 2 term. Akipata next year hivi, mimi ni fireman, ni mimi na goal.
Baada ya Ruto mimi ndo nakuwa rais ya Kenya.
Wale wanapanga huko mbele watulize boli.
Nimejipanga.
Kwanza tumalizane na mambo ya rais ya next year. Alafu hapo mbele wale wote wanataka kusucceed William Ruto watakutana na fireman huko mbele.
Baada ya Ruto Muislamu ndio anakuwa rais na ni mimi.
Mchezaji ambaye anapewa mpira ni yule ako karibu na goal.
No, nyinyi mchukue tu kama mchezo, lakini I am telling you.
Si baada ya rais ni Kindiki?
Eh.
Kindiki ni fire si fire. Kindiki ni fire si fire.
Sasa huyo ni mtu mnaweza pigia kura?
Wacha kuchokora, wacha kupiga mpira ukirudisha nyuma. Na fireman ako karibu na goal hapa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ati next year tunapatia rais bosi wangu 2 term. Alafu fireman ako hapo, goalkeeper hakuna, goal iko wazi, fireman ako na mpira, alafu kuna mtu yetu anapiga mpira akirudisha nyuma.
Don't be a cry baby. Why are you crying about
Leo fireman amepatikana.
Kindiki kanaruka ruka hapo nako kama abebe oryx.
Yaani mnatupiga, mnatuwekea spidi mingi. Ni kama hakukuwa na serikali ingine kabla William Ruto akuwe rais. Mzee Kenyatta 15 years. Moi was there 24 years.
Na huyu Kasongo nilimuona tabia yake ni kama ya Moi. 100%.
Kibaki 10 years.
Naomba rais wetu Mzee Mwai Kibaki pahali yako anisamehe.
Mzee Kibaki tulisimama na yeye, watu ya Meru, Embu, Tharaka Nithi. Alikaa 10 years tukilia tujengewe hiyo bridge na Mzee Kibaki. Alijenga? Tulimwambia one term. Mbona sasa mnatusukuma saa hii?
Mimi nasikia kuna watu wengine kwa majivuno na kiburi wanasema mimi sijakuja kuomba kura Embu, ati wao ndio waliniombea.
Kwa hivyo wewe ukijigamba ati ulijileta hii mlima, si sasa ujilete tuone.
Anagawanya wananchi.
Si ujilete.
Ati hawa ni wa mlima.
Huyu William Ruto tukimchagua alikuwa Mkikuyu?
Hawa ni wa bonde.
I was your guarantor to the mountain. Mimi ndio nilikuwa nimekupatia guarantee. Uliponiondoa hiyo guarantee nikaondoa.
Huyo mtu ni mtu mjinga, hana akili.
Si ufanye mkutano mmoja Othaya bila kutoa pesa.
Hiyo ni ujinga.
Si uitane pale Othaya useme unataka mkutano ya hadhara na usitoe pesa. Uone itakuwa namna gani?
Mimi nauliza nyinyi watu wa Embu,
Ukitafuta watu ya kudanganya, hapana kuja hapa mlimani. Na hapana enda Embu.
mlinipigia kura, si ndio? Kwa sababu nilikuja kuomba. Ama si nilikuja kuomba kura hapa mkanipatia?
Hata pale jana Embu uliongea na watu wamenyamaza, ukasema utawapanga, wakapiga makofi.
Debe tupu haliachi kutika.
Wale wamesaliti jamii yetu, tukianza na Kasongo mwenyewe.
Your Excellency, haiwezekani kiongozi akisimama kila wakati anaongea anaita wengine wasaliti.
Nimeona hii watu ya Kasongo wanalia, oh, huyu ana profile watu naita wasaliti. Wasaliti ni wasaliti.
I want to tell him that your days of blackmailing Kenya,
Watu hawezi uziwa uoga jijini na wauziwe kwa kichaki.
Wanasema huyu mtu kumbe siku hizi ni mwoga, anaogopa.
Unajua hata mimi wananitisha kila siku, lakini mimi najua ni mang'aa.
preaching violence,
Mimi ni mtumishi.
preaching hatred, calling people betrayers has come to an end. And I have told you from the last 1 month, I am on your case every day.
Mimi ni chuma ya zamani, si hiyo maneno haisumbui mimi.
Every day until the people of Kenya cross 2027 safely.
You read the history of this community wakati ya mzungu. This is a community that cannot be intimidated. Usome historia ya mzungu vile alihangaisha hii watu ya hii jamii, na alikuwa na nguvu mingi kuliko wewe. Mzungu mweupe kwanza, wewe ni mweusi kama sisi. Mzungu alienda hakuenda?
Wale ni kama wale watu wa Misri walikuwa wanaenda na Musa, wakasema hapana, heri turudi kule Misri, tulikuwa tunakula malenge.
Tulifanya makosa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika mtoni akatuambia tushuke.
Ni route ya basi imebadilika. Zamani sisi tulikuwa tunaenda direct Canaan kupitia Jericho. Sasa president amesema tupitie Singapore, kuna mazuri hapo, then tuende Canaan pale baba alikuwa anatupeleka.
We are going to Singapore.
Because Wajaluo wakisikia Singapore wanasema hiyo ni sawa.
Hakuna njia nyingine.
Nyinyi Wajaluo nyinyi.
Sisi baba yetu ambaye tulikuwa tunafata amefariki. Sasa njia imebaki ni hiyo mo.
Oi, andũ aitũ.
Na bahati mzuri kabla hajakufa alituacha sisi hapo. Yeye mwenyewe ni kama sijui alijuaje. Alituelekeza akasema mkae hapa.
Nyinyi.
Tayari Simu utakuwa unakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika.
Ni muongo si muongo? Unajua hii uongo ya hii mtu.
M-Pesa imekosa kufanya kazi, si bado mnaongea na Safaricom? Kuna kitu imebadilika?
Tunajua ni muongo ndio, lakini hatukuwa tunajua amefikisha hii kiwango.
Nipigie simu yangu, one call.
Anza kutafuta uhusiano mzuri na majirani yako, ndio mkifungwa mkitoka jela mtakuta sisi hapa.
Bora umejiandikisha kwa SHA.
Pesa yote umechukua ya SHA umeiba.
Walikuwa wanasema hapo mbeleni, oh, SHA haifanyi, SHA haifanyi. Mwisho wakakuja wakasema inafanya, lakini hailipi yote.
Gachagua ui.
Hivi karibuni watakuwa ndio washuhuda wakubwa wa SHA.
Gachagua anainama, anainuka.
Oi, andũ aitũ.
Akaona Ruto akatoroka. Huya!
Ile shida nimepata mimi, hii ya kupigwa mpaka ya mwili. Kama wengine nilikuwa nimeoa nyinyi mngekuwa mmeniwacha. Lakini huyu yangu Reverend anakaa na mimi. Hata nikipigwa na ya mwili anakuja ananishosha na maji moto.
Na Mheshimiwa Rais, unajua eti ya kwamba hata wewe wakati ulikuwa unaoa bibi yako au kwenda mara moja pupu, ulimpembeleza pole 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 pole.
Do you believe in love?
I love you, Mr. President.
Thank you, Dennis.
God bless you.
I love you too, my friend.
Okay.
And good luck.
Na usalimie Charlene.
And
Moto wa Ruto moto.
Moto